Watu sita waliokamatwa Alhamisi kwa tuhuma za kuhusika katika wizi wa pesa zilizokuwa zikisafirishwa hadi kwenye kituo cha mitambo ya ATM cha benki ya Stanchart mtaani Nairobi West wamefikishwa mahakamani hii leo. Hakimu Mkuu Martha Mutuku ameamuru wazuiliwe kwa muda wa siku 7 zaidi ili kuwawezesha wapelelezi kukamilisha uchunguzi wao. Wakati huo huo, polisi katika kaunti ya Kiambu wamepata makasha 13 ya kubebea pesa yaliyokuwa tupu katika msitu ulioko karibu na eneo la Thogoto. Tukio hili la hivi punde lilihusisha shilingi milioni 72 ambazo ziliibwa punde tu gari la kusafirisha lilifika nje ya kituo cha ATM cha benki ya Stanchart mtaani Nairobi West. Inadaiwa kuwa waliokuwa wamejifanya polisi na kusindikiza pesa hizo waliwateka wafanyakazi wa G4S na kuiba hela hizo.
Kati ya ile vitu ambayo ilipatikana, moja wao kulikuwa na simu ambayo imevunjika, lakini tuweza kupata hiyo simu. Na pia kuna koti imeandikwa G4S, ni nyeusi kwa kala yake ni nyeusi. Hiyo ni baadhi ya ile vitu ambaye tuliweza kupata, kwa sababu baada ya muda mfupi pia tuliweza kuita watu wetu wakuja kuangalia na kutoa mambo ya vidole.